Endelea sehemu ya nne ya stori yetu ambayo tunaipa jina la saluni. Sasa tumeishia pale kwamba nikawa natakiwa kurudi nyumbani kwangu na narudi kwa sababu nimemwacha mtoto ambaye ni wa kwanza. Kwa hiyo ilitakiwa lazima nirudi mapema. Ila ingekuwa nimeondoka na mwanangu, nahisi hata ningekaa miezi 6 au hata mwaka. Singerudi. Yaani kwa sioni tena kama kuna ndoa. Na nilimsimulia mama yangu, nilikuwa nimemuelezea, akaniambia mwanangu ni bora tu uwahi ukaokoe ndoa yako. Akawa ananiambia hivyo. Ila mimi nilimwambia kwa hatua ambayo amefika mume wangu, siendi kuokoa ndoa yangu, naenda kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa sasa tuseme nilifikia stage ya kufanyaje, ya kuishi kwa ajili ya mtoto, sio tena kwa ajili ya mume wangu. Kwa nikawa nimeenda siku hiyo, nikaenda vizuri tu kwa sababu nilikuwa sasa niko vizuri, najiweza. Kwa nilibeba mtoto wangu tukiwa na miezi 3 hapo, tulikodi taxi. Nikaa nimeenda mpaka nyumbani. Kufika getini, mlinzi kwanza nilivyoingia, nilivyofika ni alinipokea, lakini alikuwa hata simuelewi, yani kama ana wasiwasi hivi, kama alishtuka pia kuniona, maana sikutoa taarifa kama narudi. Kwa naye kama alikuwa ameshtuka. Basi nikamwambia vipi unaendeleaje? Akasema tunaendelea vizuri mama, kana kuna kitu. Tunaendelea vizuri lakini nikamwambia lakini nini bwana, sikumsikiza, nikaa naingia ndani. Basi sasa wakati natembea kuenda ndani, mlinzi akaniambia mama samani, nikarudi. Akaniambia sijui natamani nikwambie nikuelezee kitu. Nikamwambia kitu gani hicho? Akaniambia una taarifa yoyote kuhusu baba? Nikamwambia sina taarifa yoyote na sijatoa, yani ninavyokuja hapa mimi sijatoa taarifa. Akasema sawa, lakini humu ndani tuna mgeni. Kwa ndio nilikuwa nakupa taarifa tu kama kuna mgeni, ila akawa sasa haelezei mgeni ni wa nini. Ila kwa haraka haraka tu nilianza kutaka kuelewa. Nikamwambia mgeni wa kike wa kiume? Akaniambia wa kike. Nikamwambia amekuja lini? Akaniambia tangia ulivyoondoka, yaani ulivyoondoka tu hujakaa sana. Si siku 3 zile, si siku 4, aka ndo amekuja huyo dada. Akaniambia lakini ndio hivyo nimekupa taarifa mimi bosi. Akawa anatafuta kama anatamani kuendelea lakini hivyo hawezi kunielezea vizuri. Nikamwambia sawa sawa. Kwa hiyo yuko wapi sasa hivi? Akasema sasa hivi hayupo. Nikasema na mtoto wangu, akasema mtoto yupo shule lakini anakaribia kurudi. Basi nikawa nimeingia ndani, nikamweka mtoto wangu hapo, nikaingia chumbani. Kweli bwana, nimeingia chumbani nakuta nguo za mwanamke mwingine chumbani kwangu, chumba changu kabisa. Nakuta nguo za mwanamke mwingine. Nikatoka nikakuta yani kwingine kuko tu vizuri, lakini chumbani ndio kuna mabadiliko ya ongezeko la vitu. Kwa hiyo baadaye nikawa nimekaa, sikukaa sana, mtoto wangu akawa amerudi. Alivyoniona alifurahi, akaja akanikumbatia, akafurahi sana. Lakini akawa ananikumbatia, anarudia kunikumbatia. Nikamwambia nini? Mbona unanimisi kiasi hicho? Ananiambia mama, kwa nini uliniacha? Nikamwambia mwanangu, kwa sababu nilikuwa naumwa, sikuwa naona nitoka hospitali. Kwa hiyo nililazimika kukuacha. Akaniambia sawa mama. Akawa sasa tunapiga story pale. Ila mwanangu nikimwangalia naona amekosa nuru, simuoni vile ambavyo nilimuacha. Nikamwambia mwanangu, unaumwa? Wapo katikati ulikuwa unaumwa, mbona upo hivyo? Akaniangalia mwanangu akaanza kulia. Nikamwambia unalia nini? Akaanza kulia. Nikamwambia niambie, unalia nini? Akaanza kuniambia baba ameleta mama mwingine, afu mama hajanipenda, na mama ananipiga, mama ananitesa, mama ananiambia nipike chakula. Akanaongea hivyo. Mwanangu alikuwa anaongea tu hivi kwa sauti ya kawaida ya mtoto. Lakini mimi mama yake hata sijui nielezee nini. Kwanza nilijilaumu kwa nini nilimwacha mtoto wangu. Ila pili, yani niliingiwa na roho moja hivi. Yaani mwanangu anavyosimulia, unajua vile mtoto anavyosimulia, uchungu unaoinuka ndani yangu. Yaani nilikuwa nahisi kabisa mimi naenda kama sio jela, basi mimi naenda mochwari. Yaani nilikuwa naona hivyo. Lakini nikiangalia watoto wangu wote wawili, mwanangu mdogo ndo hataelewi kitu, huyu ambaye nimemzaa, bado huyu mwingine. Basi baadaye tumekaa jioni, nikamtuma mlinzi akanunulia vitu, nikaa napika sasa kwa ajili baadaye kula watoto wangu, lakini pia mume wangu kama akirudi. Sasa ndo wamerudi, hiyo ilikuwa saa 2. Mwanamke kavaa kiatu kirefu, Yaani wameingia sasa mlangoni mpaka ndani. Yeye ameingia na kiatu. Unajua utamaduni bwana wa viatu sawa, unaweza ukaingia na viatu ndani, lakini nyumbani kwangu kulikuwa viatu tunavivua mlangoni. Yaani huwezi ukaingiza michanga ndani. Yeye kaingia na viatu vyake, tena viskonko, vinini sijui viskuna sijui viskonko, virefu. Vinalia ko ko. Alivyoniona akaweka mikono yake hivi ni akafika, kasimama. Akaniangalia kutoka chini, akanipandisha mpaka juu. Mimi nilikuwa namwangalia tu muda huo. Baadaye akageuka akamwambia mume wangu, ingia twende. Mume wangu alipoingia kwanza alishtuka kuniona, yaani hakutegemea kama nimerudi, sababu sikuwa nimemwambia. Alishtuka afa akarudi hatua moja nyuma. Ila ni kama akajiseti sasa, sijui akajitengeneza. Akasema, "Mama Blandina umerudi?" Nikatabasamu nikamwambia, nimerudi. Si unaniona hapa? Akaniambia, mbona hujanipa taarifa kama unarudi? Nikamwambia, kwani natakiwa kutoa taarifa nyumbani kwangu? Sinaweza nikarudi muda wote, kwani kuna kitu kimeharibika? Akasema, hapana, lakini ungetoa taarifa tungekuandalia zaidi. Nikamwambia, na huyo ni nani? Akadakia huyo dada akaniambia, mimi ni mke wake. Nikasema, mume wangu, kabla sijasababisha tukio ambalo litakuwa la kihistoria humu ndani, huyu mwanamke, huyu shetani, naomba aondoke. Sasa ile mwanamke yaani kuna kicheko kifani akacheka akasema eti huyu mwanamke huyu shetani. Mimi na wewe nani shetani? Yaani ukiniangalia mimi, ukiniangalia mimi unavyoniangalia kutokea chini mpaka juu, na wewe nani shetani? Nikamwambia dada, siwezi kuongea na mbwa. Naongea na mwenye mbwa. We mwenye mbwa. Huyu mbwa wako atoke sasa hivi. Alafu nikasimama, nikamchukua mtoto wangu nikamweka pembeni. Nikasema nataka atoke sasa hivi. Nikaita mlinzi, mlinzi akaja. Nikamwambia mlinzi, toa hii takataka nje. Toa hii takataka nje. Mlinzi sasa naye akawa yuko njia panda, unajua anisikize mimi au amsikize mume wangu, lakini mume wangu akawa amenyamaza. Kwa hiyo mlinzi ikabidi afuate amri, akamwambia mama bwana, naomba utoke, usije kusababisha mambo makubwa. Akasema nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi? Nikamwambia dada, unijui vizuri wewe. Nikachukua simu. Nilikuwa na namba ya askari mmoja hivi. Nikasema subiri, wewe unijui vizuri. Nikachukua simu, nikaa napiga, afande, uko wapi? Sijamaliza, akasema haya naondoka. Nyumba yenyewe mbaya kwanza. Kwani unafikiri naweza kwanza mwanamke mwenyewe unatoa harufu za ajabu ajabu. Yaani siwezi kuhimili hata kukaa hapa. Akanaongea hivyo eti anaondoka. Nikamwambia wewe simama kwanza. Nikamwambia afande samani, kwa nikaa nimekata simu. Nikamwambia samani kwanza, unaondoka? Njoo kwanza. Njoo. Ingia kule chumbani, kusanya kilicho cha kwako. Utoke. Mume wangu mdao amenyamaza. Nikamwambia utoke. Basi, yule dada akasema eti nikusanye kilicho changu nitoke. Nimekuachia uvae kwanza, una nguo za kuvaa wewe au unayo madekio? Nimekuachia uvae. Akasonya afa akaondoka. Alivyoondoka tukabaki sasa na huyo mume wangu hapo ndani. Nikabaki namwangalia. Nikamwambia ulitaka kuniua wakati na mimba, ila sio sasa hivi. Alafu hii nyumba hii ni ya ndoa. Yaani tuna haki mimi na wewe. My dear, enda kuingiza ungedele wako humo ndani. Tutabadilishana majengo nakwambia. Baadaye akaniambia bwana usinitishe. Nikamwambia sio nakutisha. Kuna tofauti kati ya kukutisha na kukwambia ukweli. Wewe unataka kuniua mimi unitanguliza kati na huyu mtoto. Sasa mtoto huyu hapo ameshatoka. Niamini mimi, tutabadilishana majengo. Haki ya Mungu nakwambia. Afu baada hapo nikamchukua mtoto wangu, nikaa nimeingia naye chumbani. Nikamwacha yeye sebuleni. Mwanangu yule mwingine akanifuata. Tukaingia chumbani. Basi. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 4. Usikose sehemu ya 5 ya hii story yetu ambayo tumeipa jina la saluni kwa sababu anayesimulia alikuwa anasimulia akiwa wapi? Saluni. Tusiache kulike jamani, tusiache kucomment. Comment zenu zinanipa nguvu sana.